Asilimia kubwa ya wanawake hufanya hiki ambacho Vai anafanya punde tu baada ya kuharibu ndoa zao. Sawa, kuzungumza na Mungu na kumtaka awe msaada sio tatizo, ila tatizo ni kujua njia za kurekebisha makosa ambayo umeyakosa ama makosa ambayo umeyatenda. Kitendo cha Vai kumlilia Mungu sio sababu ya kupewa upendo mzito kutokea kwa Manyanya ama kutoka kwa Manyanya, kulingana na tabia zake na makundi ya viajuza alivyokuwa navyo. Ona sasa, ameenda kuomba ushauri, lakini kilichomkuta ni kuongezewa matatizo zaidi. Ila jambo la kuzingatia, kama Vai akafanya maombi na kuona Mungu kama hamuoni hivi, anaweza kujaribu kufanya kile ambacho ameshauriwa na ajuza wake. Huenda akarejesha kumbukumbu na kuliweka akilini wazo la ajuza wake la kutafuta mwanaume mwingine. Hata ningekuwa mimi ni Manyanya, kweli umenifanyia vioja mpaka kunilaza nje, halafu unaomba Mungu niachane na Mati, pisi kali imenyoka, nikuje kwa Vai. We, hiyo haipo. Ukweli uwe wazi, enyi wanawake watiini waume zenu na enyi wanaume wapendeni wake zenu. Over. Muda huo Chapombe anakoelekea, kwa kuwa amekatazwa kutumia godoro na gesi, basi anaweza kuuza vyombo ambavyo vimesalia ili hela akadunge pombe na nyingine ampee mama muuza pombe. Halafu Cindy akirudi kumfokea aseme kwa sasa sitagusa chochote, kakomboe vilivyosalia. But unapaswa kumbuka kwamba katika kiwango cha mkopo ambacho Cindy alikibeba 50,000 zimekomboa godoro na gesi. Je, kama Chapombe akauza vyote, Cindy atapata wapi pesa ya kulipa mkopo na riba yake ambayo anadaiwa? Cha kushangaza zaidi, wasimamizi wa kampuni ndio hawa wanaozima moto wa pesa kwa kutumia mate. Na huyu Mr. Mikopo anaonekana jeuri sana, hesabu zake ni kupiga pesa. Sasa kwa staili hii Cindy atasalimika kweli? Anyway, kwa kuwa msaidizi wake amesema atakuwa tayari kutoboa siri ya utapeli ambayo Mr. Mikopo anafanya, huenda Cindy akaponea kupitia jambo hilo. But kabla tusonge kusonga, naomba nikupashe akili kwa mambo kadhaa ambayo hapo awali nilikuomba uhifadhi kwenye akili, huenda ikakusaidia sana hapo baadaye. Moja, nilisema kama Vai yakimshinda ataenda kuomba ushauri kwa ajuza wake, na kweli kaomba ushauri, na ambacho amejibiwa ni akili zake kupata majuto. Siku zote mwanamke mpumbavu huharibu ndoa yake kwa mdomo wake mwenyewe na ulimi alionao, tena sio mdomo ni kamdomo. Pili, nilikujuza kuwa Cindy atavikomboa vitu hivyo au malighafi zake kwa pesa ya mkopo. Sasa katika laki imebaki 50. Je, biashara ya uji itaendelea kweli? Na ina uwezo wa kuzalisha riba hiyo kwa kiasi gani mpaka kutimiza deni ambalo amekopa? Na kuna uwezekano wa namna gani kuipata pesa ya mkopo na riba yake pasipo kutafuta njia za panya ili kuweza kuipata pesa hiyo? Ameshasema kwamba Amina amemwambia Chapombe kwamba hivi karibuni wanakoelekea watagawana vyombo. Naomba iwe hivyo ili kila mmoja aishi kivyake, tena sio vyombo tu, na talaka wapeane. Tukirudi huku kwa hawa wachepukaji, mke amesema ili waweze kushiriki tendo lazima wakapime ili kutambua afya zao zipo sawa. Je, huyu mwanaume ni kweli afya yake itakuwa vizuri? Ana kaukimwi, gono, UTI, kisonono, yote yanaweza kuwepo kama hakuweza kujikinga dhidi ya watu ambao alikuwa akitembea nao. Hakika hiyo siku akipima wakiwa sawa, sijui itakuwaje kitandani. Fine, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa ambazo zinaakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye histories ya dunia. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Binafsi nafurahia sana namna Vai kinamtafuna na bado anapambana ili Mungu aweze kumjibu na kumrudisha Manyanya ili amlaze nje kama mlinzi. Mbu zimdunge Manyanya aende akamwambukize matu wetu malaria. Awe, haiwezekani, atajiju. Ila ili kofi ambalo Chapombe amelipata na hisi limegusa mishipa ya fahamu, na kuanzia hapo atajuta, japo akili za Chapombe ni pasua kichwa sana.
Upande wa hawa maafisa mikopo, ni nani bosi wao? Nimeanza kupata mashaka kidogo, huenda hata deni la Vai ambalo alikuwa akidaiwa ni zaidi ya milioni kadhaa, ilikuwa ni kitonga cha kupiga pesa au ulikuwa ni mpango wa kusukwa. Anyway, tuliachiliwe sahihi, huku nikikuacha na maswali kadhaa. Moja, kwa namna Vai ameanza kujutia, je, inatosha au manyanya akaze kwa mati mpaka tupate mjukuu? Pili, Chapombe anastahili kipigo cha namna gani? Maana kwa kofi la leo kuna mishipa ya fahamu imeshacheza. Tatu, maafisa mikopo ni nani bosi wao? Na huku upande wa wachepukaji, unafikiri wakienda kupima kuna mmoja atakuwa salama kweli? Kulingana na michepuko ambayo alikuwa akiichepuka, nina wasiwasi kama hatakuta na UTI basi kuna kagono mdundiko, na kama sio kagono basi kuna kaukimwi au kakisonono fulani hivi kana penye penye kwenye mishipa ya fahamu, alafu akamkosa mke wake akaendelea na michepuko, na hii ndoa ina vituko sana. Drop comment yako, wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupatia like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, of course unaweza ukaandika comment ambayo Kiswahili chake hakuna mtu ambaye atakisoma, na sehemu ya kuedit ama kuhariri ipo, so it is better ukaedit ili kila mmoja anayesoma aweze kuelewa. Unaweza ukatoa maoni ambayo yakamfunza mtu zaidi ya kile ambacho amekitizama na kukisikia kutoka kwa nani? Kwa Timothy. So ukiandika comment ambayo haieleweki, of course itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Niwatakie heri ya mwezi mpya, kwa maana ya mwezi wa pili, na kuja vizuri kabisa na analysis ambazo zimeshiba. Andaa ubongo, nitaunoa mpaka ufurahie, kwa sababu Timothy nipo kwa ajili yako ama nipo kwa ajili yenu. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.